Kwa hiyo Bwana Ndimbo hapa ni kama anawafundisha namna ya kufanya kazi, na sijui kama atakuwa yuko sahihi ama vipi.
Yaani
Tutaongea, tutazungumza hapa.
Tusaidiane hapa, tusaidiane hapa. Unasemaje Manumba?
Kwa upande wangu mimi nadhani ofisa habari alikuwa tu anatakiwa kuelewa kwamba kwa jambo lilipofikia na hivi kutoleana maneno kwa pande mbili, njia waliotumia Young Africans ya maandishi ni njia proper zaidi, kwa sababu unapotumia maandishi manake lazima utabaki na kumbukumbu, utabaki na ushahidi. Katikati hapo Young Africans wamesema wanamdai TFF pesa za mashindano ambazo walichukua ubingwa. TFF yeye akasema anaidai Young Africans kiasi fulani, na wakawaomba watume wawakilishi wao kufika ofisini kwa ajili ya kufanya nini? Kuangalia hizo process za kujua kipi kinadaiwa na kipi ni kipi. Young Africans wamemtuma amekuja afisa mtendaji wao mkuu na vielelezo vyao ambavyo wao wanathibitisha kwamba wanaidai TFF. Mimi nadhani ilikuwa ni wakati sasa wa TFF wao kuvifanyia kazi vile vitendea kazi ambavyo Young Africans wamevileta na yes, zile nyaraka ambazo Yanga wameziwasilisha kwao, tofauti na kuanza kutumia maneno na vitu kama hivyo.
Zile nyaraka unaweza kusema nyaraka ambazo Yanga wameziwasilisha kwao.
Unajua hii kutumia maneno ndio inatupelekea kwenda mpaka kwenye busara. Mimi nadhani tuendelee tu kudeal na ushahidi, tuendelee kudeal na document ili hata ikitokea pande mbili hazijaelewana ushahidi uwepo, kwa sababu
Mambo yanaweza akafika mbele kule, labda tunaweza tukamsanua Ndimbo.
yakafika sehemu
Haya mambo yanaweza akafika mbele kule tofauti na walivyotarajia, alafu ushahidi ukawa unahitajika pengine documents, ilikuwa lini, tarehe ngapi mliandika barua, nyinyi
na ushahidi ukawa hakuna. Na
Mimi
kiasi gani?
kwa hali ilipofikia, unasikia njema?
nitakwambia ni kwa nini TFF wanataka kuongea na Yanga hivi.
Na kwa hali ilipofikia ni beta tu hali iendelee hivi hivi, watu waendelee kufanya vitu kwa maandishi ili in case ya chochote watu wajue wanaanzia wapi. Maana sasa hivi public ni kama imegawanyika, wanashindwa kumwamini Yanga, at the same time wanashindwa kumwamini TFF. Nani yupo sahihi? Kwa hiyo wao watumie zile nyaraka ambazo Young Africans wamezipeleka leo kuangalia na wao walichokisema kama kinaendana na kama sio, waje na taarifa kwa umma, kwa sababu hizi taarifa tayari zina maslahi ya umma na tunatamani kufahamu zaidi nani ni nani alisema kweli na nani alitaka kumchafua mwenzie.
Job, unasemaje kwanza? Au Spodo? Spodo.
Unajua mimi nimefuatilia hii sakata, nianza kusikiliza pia asubuhi. Mimi kuna sehemu moja ambapo nimeona kama Yanga kuna sehemu wamejipiga risasi wenyewe kwenye msimu huu hapa, msimu ulioisha ambao wanaidai TFF pesa ya ushindi. Unajua nikarudi nikarejea kipindi mdhamini anaingia kataba. Unajua mdhamini alitenga kama bilioni 3 na point hivi 7, ambapo sasa katika msimu ule aliingia ni katikati, akawa ameweka TFF, yani mdhamini hapangi matumizi ya pesa.
7.
Yeye kaingia mkataba pamoja na shirikisho TFF. TFF wao sasa ndo akajua namna gani wanapanga budget. Wakaitenga milioni 255 TFF ndio ambayo itaendesha mashindano yote kwa kumalizia kuanzia hatua iliyokuwa ameingia mdhamini ya 16 mpaka ambavyo inaisha kwa bingwa milioni 255.
Ya 16.
Sasa Yanga ambavyo anadai TFF milioni 250 wakati ile ni ya uendeshaji kwa vilabu vyote vilivyokuwa kwenye hatua 16. Hiyo sehemu ya kwanza ambayo Yanga wanapaswa pia wajitafakari kwa namna. Itafuta hizo video zipo, karejee utaona.
Kabla ya kwenda mbali, nadhani hapo hapo kama unajua ile michuano CRDB ya kuikuta kwamba haina mdhamini.
Yeah.
Ndio.
Ilikuwa na mdhamini. Na kama ilianza mpaka kufika hatua ya 16 kuna fedha ilitolewa na aliyekuwa mdhamini wa awali, si ndio?
Ndio.
Yeah, kabisa.
Ya kuendesha mashindano, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo tusipigie gharama za huko mwanzo. Tuchukue hiyo 255 labda imeanzia kutokea hapo kwenda mbele.
Alafu kitu kingine
Na mpaka huo msimu unaanza, maana yake mdhamini yule ambaye alikuwa ameanza na huo msimu, ina maana hakutoa fedha za kuendeshea mashindano.
lazima hawezi kuacha,
Lazima atakuwa alitoa.
Alitoa.
lazima alitoa.
Na kama alitoa, maana yake watu wanakuwa kwenye sehemu ya kuhoji fedha zilizotolewa za kuendesha mashindano awali na aliyekuwa mdhamini wa awali ambaye ni Azam.
Yeah.
Yeah.
Zilitoka zikutoka? Kama zilitoka ziliishia wapi? Na kama zilitolewa ni kwa kiasi gani mpaka zikaishia kwenye raundi hiyo hapo?
Ndio. Ndio.
Unapata hiyo point?
Yeah.
Alafu ukirudi huku sasa, hapa kuna hii story ambayo inazungumzwa ya kwamba mshindi wa FA anapata milioni 50. Sasa kuna swali la msingi liko hapa.
Ina maana shirikisho lilimtoa mdhamini aliyepita kwa zawadi sawa sawa na huyu mpya. Does it make sense?
Wakati thamani ya mkataba ni kubwa sasa hivi kuliko ile.
Na kabla ya kuendelea, Ndimbo aliulizwa swali leo kuhusiana na zawadi kwa za mshindi.
Zawadi za mshindi.
Kabla hujatuleta huko, tuendelee na Spodo maelezo yake kwanza.
Kachochora naye.
Tuende kwa Spodo.
Sasa
Alafu sasa kitu kingine Spodo hapo, zile milioni 250 ambazo zilitengwa kwa ajili ya kumalizia ule msimu, waliotoa sio TFF. Yaani nadhani waliozitenga. Yaani wakati mkataba unaenda kusainiwa pale, manake ni mdhamini.
Waliotenga ni mdhamini.
Na ndio maana akawa anazipigia mahesabu pale pale wakati
Sio kuzipigia mahesabu au kuzieleza kwamba ziko allocated kwenye sehemu fulani fulani na fulani.
kuzieleza zitatumikaje. Yeah.
Tuendelee mbele.
makubaliano yao. Kwa hiyo kwangu mimi cha kwanza Yanga kwenye hilo hapo wanaweza wakakaa sasa wakafanya mazungumzo, lakini issue nyingine nilikuwa nasikia watu wanaomba, unajua Mkuli pamoja na Lisa kata kufika huku, Yanga si wanazo document zote, TFF nao si wanazo document zote.
Yeah.
Mimi nadhani walipaswa kukaa mezani wakabishana mezani kwa documents wao pale nyaraka, bana sikiliza, nyinyi mlituomba kwamba kuna usajili, gharama za usajili hivi na hivi na hivi, mtukate huko kwenye mashindano, risiti iko wapi? Kwa sababu kila kitu ile ni taasisi kubwa, zote mbili lazima kuna stakabadhi ambayo inatoka bana, haya hii hapa shilingi kadhaa tumekupa pap.
Yeah.
Kwa hiyo wakae pale bana, sisi tuna hii hapa copy ya stakabadhi ambayo tulikupa 2022 23, labda kuna wachezaji walifanyia usajili wa nje, gharama ilikuwa hii hapa, wa ndani gharama ilikuwa hii hapa, ukulipia ulisema tutakukata mwisho wa msimu kama utachukua ubingwa hivi au utakapofikia. Kwa hiyo wakikaa mezani wakabishana kwa document, kuliko kuwa hivi huyu anaandika anapeleka, huyu anaandika anapeleka, mimi sioni kama hili sakata litafikia hitimisho.